Amefariki baba.
Kobelo. Pole sana mama. Pole. Huo ndio utu uzima mwanangu. Basi basi.
Baba mwenyewe kwa alipenda.
Ah, sana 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 sana. Yangu amefariki.
Ametoka bwana. Hiyo la kwanza aloleta. Lakini la pili, kuna mzee mmoja amekuja pale nyumbani, mpuzi mpuzi, anasema oh, baba yenu namdai milioni hizi mbili.
Mbili.
Milioni mbili? Kaka sasa ndo anasema wewe baba, mbona akasema kashakulipa?
Unaona?
Oh, mimi hajanilipa bado. Sasa kaka akaniita Kobelo, njoo. Niuliza ananiita, toka nje. Toka nje kaka anasema msikize huyu mzee, eti anasema baba mdai. Nikamwambia mzee wangu, mbona baba akasema kashakulipa? Oh, sijui sijalipa. Azuia zuia hicho, hamna kuzika hapa, mwezi kuzika mpaka nilipwe hela yangu. Ah, mimi bwana nikaona upuuzi huu. Bado kidogo tu nikate kichwa chake na panga. Ndo kaka, oh, tulia wewe, acha ugomvi, tulia. Nenda kwa mzee kama umwite
Sawa sawa. Sawa.
atusaidie yule mzee mwenzie. Ndo mimi nakuja hapo.
Asante kwa upendo wako.
Nendeni, mimi nitamaliza, mimi nitajua cha kufanya. Sawa
Sawa.
Haya, mwende. Mzee kama huyu wa kunilaza mimi chooni, narudi kitandani tena ananilaza chooni, narudi kitandani ananihamisha chooni. Ipo siku si atanilawiti huyu.
Lakini baba yenu alikuwa akilewa kweli?
Baba alikuwa anadaiwa lakini kalipa.
Kalipa.
Kasema mwenyewe kabla ya mauti wake.
Haujafika. Kweli. Babako amefariki lini?
Leo saa hizi tu hapa dakika chache.
Muda huu tu.
Mzee anafariki na yule ndo anakuja, kaka ndo anamtuma huko.
Sasa na majirani nimeshawaambia.
Majirani? Hakuna jirani yote anaambiwa.
Anayejua.
Zaidi ya dada tu. Kaka ndo kachukua simu kampigia dada.
Sawa.
Bwana huyu mzee hatuko naye. Basi.
Fanya jambo la maana sana. Na huyo mdai anayedai yuko wapi?
Yupo pale nyumbani.
Hapo hapo nyumbani.
Yaani yeye ndo kaanza timbwili hadi kaka ananiambia kamuize mzee kama, kwa sababu huyo mzee mwenzie watakaa na mambo ya busara na nini, watamaliza haya tusaidia si watoto.
Tuzetu. Tuzetu mpuuzi huyo. Mpuuzi, twende.
Mpuuzi umeona?
Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kwa ubaya wako.
Unasikia? Njia hii rahisi.
Ah, fadhali kwa sababu huku naona kuna dharubu.
Pita.
Mume si Asunta?
Ni Asunta eh.
Sasa anafanya nini pale nyumbani kwetu?
Mimi mwenyewe ndo najiuliza sasa.
We Asunta. We Asunta.
Asunta.
Karibu karibu baba.
Karibu.
Jamani, habari za leo? Marhaba, pole na msiba.
Asante.
Poleni sana.
Asante sana.
Umeona baba mzee kama Huyo.
Ndio.
Huyo mzee wenyewe Mpuzi huyo.
huyu bwana. Hey. Sawa. Sasa bwana Steve, ulichoniitia hapa mimi, unipe feedback yote hapa.
Ah, sawa.
Kuhusiana na kile mlichoniitia nyinyi.
Sawa, sawa. Huyu mzee kwa mujibu huyu alikuwa anadaiana na marehemu mzee. Lakini mzee anasema kwamba alimlipa kwa sababu alikopeshana milioni 2.
Sawa.
Lakini sasa kwa mujibu wa huyu mzee anasema kwamba mzee hakumlipa. Lakini mzee kabla hajafariki aliniambia mimi, alituambia sisi wote kwamba alimlipa huyu mzee Kwa hiyo yeye amekuja hapa anatuletea fujo, anasema kwamba hajalipwa.
zote.
Ndio maana nikamwambia dogo hapa kufuata.
Sawa.
Ili kwa busara zako.
Ndio. Nimeshawaelewa. Sawa. Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Salamu.
Salama.
Unaitwa nani vile?
Bwana Njovu.
Bwana Njovu.
Nafikiri tunafahamiana.
Ah, kufahamiana sio sababu. Naweza kawa na majina mengine ambayo nayatumia. Ili watu wajue jina lako lazima utambulishe hapo. Eh bwana.
Sawa sawa.
Hivi marehemu ulimkopesha fedha?
Na ndio maana niko hapa.
Shilingi ngapi?
Milioni 2.
Una uhakika kwamba kweli unamdai?
Na uhakika ndio.
Shahidi yako alikuwa ni nani?
Shahidi yangu alikuwa Zai, huyu hapa binti yangu.
Ah, huyu hapa. Ndio. Zai.
Anafanya nini sasa pale?
Sasa mimi najuaje?
Wewe Asunta.
Asunta.
Asunta. Asunta.
Sasa mbona ongei?
Ina maana hatusikii au anafanya kusudi? Asunta. Kwanza anafanya nini hapa?
Anakujaje nyumbani kwa mtu bila taarifa?
Wewe hao ndo marafiki zako. Hao ndo marafiki zako. Nani wewe ndo umewaruhusu aje hapa?
Sasa mimi najuaje mume wangu wakati mdogo tulikuwa wote, mimi najuaje?
Asunta. Asunta!
Asunta!
Wewe. Asunta. Wewe. Asunta. Nitakutia kofi sasa hivi hapa. Mimi sina kusemesha, mbona uitiki?
Mungu simsogelee bana.
Wakati marehemu anapewa pesa na Bwana Njovu, wewe ulikuwepo?
Ndiyo, nilikuwepo.
Una uhakika kweli unayosema?
Ndiyo, nina uhakika.
Ni kweli Bwana Njovu marehemu haja kulipa?
Ndiyo.
Zai, una uhakika kweli marehemu hajalipa deni?
Hakumlipa.
Una uhakika au unasema sema?
Hawezi kuzikwa hapa bila pesa zangu.
Sawa. Sasa nisikilize.
Mzee, si unafahamu hiyo sheria?
Sheria mimi naifahamu.
Si ndio hivyo?
Ehe.
Haendi kuzikwa mtu mpaka alipo deni.
Mpaka alipe deni.
Yeah.
Sasa nisubiri. Nipe mishtumi.
Huyo mkorofi.
Sasa sikilizeni. Vijana. Maiti kwa wapi?
Maiti iko ndani.
Kaileteni. Kaileteni.
Tutoe maiti tuweke.
Ndio mwilete hapa.
Hapa nje.
Eh.
Asunta siongee kwa kumkuja kufanya nini lakini mbona hivyo?
Wewe Asunta wewe.
Be.
Tumerudi hapa nyumbani tumemkuta Asunta hapa, tunamtingisha asemi chochote, tunamuongelesha aongei chochote. Yaani design fulani hivi kama kaganda sio kanasa. Asunta. Wewe njoo huku, naona kaka nini sasa hapa?
Kaganda?
Yani kama mchawi, yani kama mchawi. Asunta! Asunta! Haitiki kabisa.
Basi nakuja.
Haya basi fanya haraka.
Haya, jamani. Sasa kaganda vipi?
Basi.
Asunta. Asunta.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu.
Kaeni, kaeni, kaeni. Kaeni. Vijana wangu, nadhani mzee tumeshamtoa. Kwa hiyo kikubwa zaidi mzee anadaiwa. Na kama anadaiwa mzee
Kashalipwa.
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 Kashamlipa mzee. Ila yule bwana anasema kwamba yeye bado hajalipwa. Tupate majibu ya mzee. Je, mzee keshalipa au bado hajalipa kwa bwana Njovu fedha zake anazodai milioni 2? Sawa vijana wangu?
Sawa, mimi
Kwa hiyo tutamzungumza. Sawa mama yako? Vijana wangu na watu mliohudhuria msiba huu, mzee wetu tumemtoa hapa nje, na kumtoa kwetu kuna utata hapa, na utata zaidi ni wa deni la huyu bwana nalodai milioni 2. Sasa mimi ninachowaomba vijana wangu pamoja na kina mama, nipate idhini kutoka kwenu.
Sawa, mimi Sawa.
Sawa. Halo.
Halo babu.
Aisha.
Shikamoo.
Ongea vizuri basi. Babu, salamu alaykum.
Shafi.
Bwana, tumerudi hapa nyumbani tumemkuta Asunta hapa kama kaganda. Asemi chochote, aongei chochote, tunamsemesha, atujibu chochote.
Mpe simu Aisha.
Halo babu.
Aisha. Huyo ni mwanga. Amenasa hapo. Sasa ile dawa iliyokugaga unayo?
Ndio, nakumbuka. Ninayo.
Haya, mpulizie huyo, aondoke hapo.
Haya sawa.
Bwana mkubwa, kuna utata hapa, tunahitaji majibu kutoka kwako, utuambie sisi, kwa sababu ni sheria ya kila binadamu anayefariki.
Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kwa ubaya wako.
Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kwa ubaya wako,